Uko mahali pazuri, Yesu yuko pamoja nawe. Nilikuwa nazungumzia mambo ya kukanya vijana na stori ya Rua vile ilivyo. Mpendwa, kuna mahali nilienda nikakuta vile kijana anaongea na baba yake, nikasema kweli Gen Z, Gen Z kuna shida, hichi kizazi kuna shida. Kijana anaongea na babake mambo ambayo ukiyasikia utasikitika. Ni mama alikuwa ni mkali na kijana, akamwambia kijana, usinyoe huku hivi, usinyoe huku hivi, wewe ni mtumishi, wacha kunyoa manyozi yasiyopendeza. Sasa kijana ikamuudhi, na kwa vile aliona baba ndio kidogo wanaelewana, akaenda kumshtaki mama kwa baba, si sawa? Kwa sababu mama amekazia kamba. Nitatumia mfano wa Jilo na mama Teresia. Mama Teresia ni mkali, hataki Jilo anyoe. Kama mjui Jilo yule pale ni mtoto wa mama Teresia, kama mjui kama jueni saa hii wakati naendelea, si sawa? Sasa mama Teresia amekanyagia imani, anamwambia Jilo, hapa kwangu watu hawanyoi hivyo, haiwezekani. Lakini baba ana nafuu kidogo, ni sawa? Sasa Jilo anaenda kumshtaki mama Teresia kwa baba, alafu anaongea naye kwa lugha ya Sheng. Wewe Buda, mwambie demu wako bwana. Wewe Buda, mwambie demu wako, mwambie demu wako aache kunipigia kelele mimi. Kunyoa kidogo tu hivi, basi ananipigia kelele, mwambie demu wako nitamchafua mimi. Yaani huyo demu wake ni mamake. Unasikia Buda, mwambie demu wako. Yaani hebu sikiza hizo lugha sasa. Na ndio tumefikia hapo na watoto. Buda mwambie demu wako, asikuchezee, mwambie demu wako. Ukimchezea mtamchafua kunyoa kidogo tu hivi. Demu wako ananiletea shida demu wako. Na huyo demu wake ndiye mama yake. Haleluya. Wacha tuende kwa neno. Vijana Jilo na wengine tuwe katika hali nzuri. Jackson yuko wapi? Unapoongea na mzazi usipeleke mashemshemi yako, usipeleke ujanja wako. Ongea na mzazi vizuri. Wewe Buda mwambie demu wako. Ndugu Rua wasemaje? Na yuko serious. Mwambie demu wako haki kunisumbua kunyoa kidogo tu hapo basi makelele. Mwambie demu wako nitamchafua mimi nitamkorofisha kabisa. Sasa huyo demu wake Buda ni mama. Jamani, tunaenda wapi? Haleluya. Leo nataka kuangalia jinsi ambavyo watu wanatajirika. Kafara ya kutoa mtoto haikuanza leo.